Thank you for watching MK7 Media. Leo hapa tuko upande wa Bungoma County, mahali kunaitwa Tongaren. Mnasikianga Yesu, Yesu, Yesu. Tunasoma Yesu kwa Biblia, tunasoma Yesu muda mrefu, mnasikia Yesu alizaliwa. Leo hii nimesimama na Yesu na nimekaa na Yesu, nasalimia na Yesu kwa mkono.
Amina.
Wacha kitu ya kusikia.
Amina.
Wacha kitu ya kusikia. Eti nini? Iko sawa. Oh. Okay. Leo niko na Yesu wa Tongaren live. Sio kitu ya kuambiwa, sio kitu habari ya Yesu.
Mzuri sana.
Aha.
Nasema amina. Nikisema amina nimeitikia salamu.
Oh, kusema amna hiyo ni kuitikia salamu.
Iwe hivyo. Amina.
Nimekuona kwa mitandao sana, nimekusikia sana.
Haleluya. Amina.
Leo nikaamua nikutembelee moja kwa moja mpaka makazi yako rasmi.
Mimi nimefurahi.
Ehe, asante.
Karibu sana. Jina ni Mwalimu Yesu wa Tongaren.
Mwalimu Yesu wa Tongaren.
Wa Tongaren. Amina.
Niko na maswali mingi nataka nimechitaka najiuliza maswali mingi na sijawahi kupata nikuulize.
Asante, karibu sana kwa maswali.
Hivi wewe ni Yesu tunayesoma kwa Biblia ama ni Yesu mwingine?
Amina. Nikisema amina ni hivyo.
Ameitikia.
Oh, hiyo imeisha.
Amina. Amina. Ni hivyo.
Akisema amina, hiyo ameitikia.
Ehe, hiyo umeitikia.
Amina. Ni hivyo.
Sasa kama umesema ni wewe,
Ehe.
yule Yesu wa Biblia tunayemsoma alizaliwa na Maria na kwao ilikuwa ni Nazareth na hapa inaitwa Tongaren.
Haleluya. Amina. Mhm. Nazareth. Tongaren.
Inakuwa kuwaje?
Asante, umenena vizuri sana. Miaka 2000 na miaka 27 juu yake ambayo imepita, nalikuwa kule Middle East.
Mwaka 2000?
2000 na miaka 27 juu yake ambayo imepita, nalikuwa kule Middle East, bara la Asia huko Middle East, nalikuwa Israeli, jinsi umenena na vile umesema na ulikuwa Nazareth, ilikuwa ni hivyo, na pia ilikuwa ni mapenzi ya Mungu, na hata nalipokuwa kule pia Mungu alipanga iwe hivyo.
Yes.
Na wakati wa ujio wangu mara hii ya pili tena Mungu alipanga leo nipatikane katika bara la Afrika, Kenya, Western Region, Bungoma County, eneo la Tongaren.
Tongaren.
Pia ilikuwa ni mpango wa Mungu katika urejesho wake, maana mwana anatenda lile ambalo baba anatenda.
Na tena.
Amina.
Yesu tunayemsoma alikuwa mzungu na wewe ni Mwafrika, tena sijui ni Mluya ama niseme aje?
Haleluya. Asante. Umenena.
Imekucha kuchaje mpaka umekuja kukua Mwafrika?
Asante.
Sura yangu na yako angalia ni moja tu.
Inafanana. Asante. Nashukuru sana Mungu.
Yes.
Mungu si mwanadamu atanganye. Na nashukuru tena muumba wa mbingu na nchi, Baba Mungu ama Baba yangu wa mbinguni, ya kwamba wanadamu wote ni mali ya Mungu, binadamu wote ni mali ya Mungu. Na wakati nilipokuwa huko kweli nilikuwa na mwili ambayo ina asili ya huko, asili nalikuwa na asili ya mwili huo ambao, amina.
Hiyo wakati ulikuwa Yesu wa kwanza, so ni wewe ulikuwa mzungu. Ehe.
Na wakati nalinenda nikasema nitarejea, sikuambia hata manabii nitarejea mahali fulani, ila tu naliwaambia nitarejea, nitarejea.
Utarejea. Huu kusema kama ni Tongaren, kama ni Uganda, kama ni Asia tena.
Ndio hivyo sasa. Haleluya.
Ehe.
Na urejesho wangu ilikuwa tena ni mapenzi ya Baba. Sasa Baba mwenyewe akaamua kwamba mwanangu, leo utarejea Afrika. Lija miaka ya kale hiyo pia nalikuwa nafanya kituo hapa Ethiopia, lakini watu hawajui. Mimi mna hapa Ethiopia miaka 2000 iliyopita na nalikuwa naketi hapa Ethiopia, hata pale Egypt nalipita,
Uliwahi kuwa Ethiopia? Ilikuwa miaka gani? Ehe.
nalikaa hata katika eneo hili la magharibi mwa Kenya pia nikapita, hata huko kwenu nikapita, nikawa na makazi sahii mnaita eneo la Kakamega huku chini, lakini watu hawaelewi
Mhm. Kakamega. Dunia umetembea nchi ngapi duniani?
dunia.
Tukisema duniani, Amerika, Afrika, Asia na kwingineo.
Asante, umeuliza swali mzuri sana.
Yes.
Kutembea kwanza, nitasema hivi kiroho, yani kulingana na vile na mkasema, "Yesu, tumekuona kila mahali."
Nimeshangaa sana kuona Yesu ambaye namuona kwa mitandao.
Amina.
Macho kwa macho.
Mpaka nimejua kukugusa hivi peke yake.
Amina, amina, amina.
Leo na leo pia utaniombea.
Hiyo ni kweli.
Ehe.
Sasa wakati umeuliza kutembea, leo hii nimezunguka nchi zote, lakini nimezunguka katika chuo cha unabii, yaani namaanisha nimetembea katika nchi zote. Leo nimekamilisha nchi zote kutembea, waja mwili. Sasa mwili kiroho, hakuna nchi yenye sijafika.
Kiroho. So dunia kote hakuna nchi utakanyaga.
Kote, hata maplanet wacha zenye wanasayansi hawa wamevumbua, hata maplanet nimetembea kila planet.
Ehe. Zote inakuwa ngapi? Nane ama ngapi?
Wacha hizi zenye zimetajwa na wanasayansi.
Tisa. Eh.
Tuko na planet inaitwa Bamboo Stick Planet, Bamboo Stick Planet.
Ba? Bamboo hiyo sijawahi sikia.
Hujawahi sikia?
Ehe.
Tuko na Acid Planet,
Acid planet hiyo sijawahi sikia.
Golden Planet,
Golden hiyo sijawahi sikia.
tuko na Post Planet, yani haizunguki, imesimama tu, nimeingia.
Post hiyo sijawahi sikia.
Tuko na Triangle Star Planet, Planet.
Triangle Star hiyo sijawahi sikia.
Nimeenda mpaka Superstar Planet,
Superstar planet hiyo sijawahi sikia.
Planet ambayo inafanana hili jua, juu yake ina pia viumbe kama wanadamu wafupi sana.
Aha.
Hiyo wanasayansi hawajawahi ziona.
Aha.
Nimeenda mpaka Portal Planet, imezungukwa na imekaa hivi, unanipata?
Portal planet kama mtungi. Oh, kama chupa.
Eh, imekaa hivi, inaitwa Portal Planet, lakini imezungukwa na maji.
Portal planet. Aha.
Hii ndio iko na maji, maji bahari, na ni kubwa sana.
Aha.
Pia iko na viumbe mfano wa wanadamu, rangi ya purple na kijivu.
So planet zote ziko ngapi? Planet zote ziko ngapi?
Planet ni nyingi sana,
Eh. Hizo wanasayansi wanatuambia ni baadhi yao.
ni nyingi, ni nyingi sana, ni nyingi sana.
Aha.
Kwa vile tu ndio tumeanza kura, niko na kitabu. Mwingine alisema na hii kitabu unaandika ni ajabu sana, hii kitabu itakuwaje ya leo?
Haya, hii Biblia unatumia yako na hii sisi tunasoma Holy Bible ni moja ama ni tofauti?
Sasa si unajua ya kwamba manabii wote waliongea kunihusu, na hao manabii wote walinena kwa ajili ya mwana wa Adamu jinsi nilivyo, na Biblia ni Yesu.
Ambayo ni wewe. Aha. Bibi ambayo ni wewe.
Umewahi jua hiyo kitu?
Maana inasemekana Biblia neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Neno la Mungu ni Yesu.
Amina. Maana ukisoma hata katika kitabu cha Matendo katika Yohana utaona ya kwamba kuna mahali wamesema wakati Mungu alikuwa anaumba.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno.
Unajua hapo mwanzo kulikuwa na neno. Unakumbuka ya kwamba neno alikuwa mwili akawa mwanadamu Yesu.
Ikakuwa mtu.
Sasa si mtu mwingine, mwanadamu Yesu. Amina.
So hapo mwanzo palikuwa na neno, na hilo neno lilikuwa na, na hilo neno likawa,
Mungu kwanza, Yesu.
pasipo hilo neno.
Hakuna chochote kingefanyika duniani. Amina.
So wakati wa uumbaji ulikuwa.
Wakati wa uumbaji nalikuwa.
Aha, aha.
Nalikuwa. Hata ukisoma Wakolosai 1:15 unajua maandiko na Mtume Paulo akiwa katika Kolosai akihabarisha hawa watu wa Kolosai aliwaambia Kristo ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Nyinyi mwaweza kunichacha ama watu wa area hii wachache tu kwa maumbile, lakini hawajui hii sauti inatoka wapi. Lakini kuna hukumu duniani yaja bila huruma, eh, kuna mirindimo duniani.
Ehe, ehe. Kuna nimekuona kwa mitandao sana, unakuanga na malaika. Wale malaika leo wamekuacha, wako wapi?
Hao tupo nao na hao malaika. Unajua Yesu yeye tangu mwanzo, hata mliona wakati nalipotokea kule Middle East niliwaita mitume kwa majina ya mbinguni, mnanipata?
Aha.
Niliwaita kwa majina.
Kwa majina.
Hapa pia nalirejea na jinsi ilivyokuwa ndivyo ilivyo.
Uliposhuka pale Middle East uliwapea majina,
Majina hapa pia ni hivyo ndivyo ilivyo.
na umeshuka Bungoma, Kenya, Tongaren, Afrika, Afrika.
Tonga Afrika.
Ile majina tena uliwapea pale tena umewapea.
Sasa hapa pia leo ni wengi, maana ni tuko katika rapture sasa.
Rapture.
Na unajua hata wakati nilikuwa kule tena wanadamu nduku umesema Robert Nyakame. Wakati nalikuwa kule,
Mpaka unajua
unaona wakati nilipokuwa huko, yani hali ambayo ilitendeka ni kwamba tena watu hawakuelewa, tena hawakujua. Kwa nini niseme hivyo? Hawakujua. Yaani watu walidhania, wangelijua hawangetenda kile kitendo walichokitenda, lakini walitenda tu ili maandiko yatimie.
Yesu wa Tongaren.
Amina.
Ulisoma kwa class ngapi?
Mimi nilisoma na nikaingia mpaka form 1 na nikamaliza term moja tu na nikawacha hivyo, ikawa hivyo.
Nursery ulisoma shule gani?
Nilisoma Nilisoma Mkuyuni Primary.
Mkuyuni Primary.
Chekechea nilienda hapo.
Primary.
Mkuyuni Primary.
Kutoka nursery Mkuyuni.
Tena nikaenda sekondari Mkuyuni. Na ilikuwa tu term moja nikakwama hivyo.
Ikafika form 1, mbona ukawacha shule?
Unajua duniani kuna mambo mengi. Na licha hata iwe hivyo, lakini nashukuru.
Yesu wa Biblia hatujaona mahali ameenda kwa shule.
Amina.
Au kama sio ulienda kwa shule.
Asante. Hata ukisoma kitabu cha nabii Isaia utaona Isaia 7:14. Unaona kuna mahali wameandika huyu Emanueli atasaliwa tu na atakula siagi kama watoto wengine. Kumaanisha kusoma pia ni kama watoto wengine. 14 na 15.
Atakaa kama watoto wengine kabisa.
Hivyo tu mpaka atakapofika umri wa kukataa mabaya na kuchagua mema.
Kama ni shule
Umewahi soma? Uko na Biblia?
Sina.
Angalia hapo kwa simu. Unajua mambo ya Mungu ni ajabu sana.
Yesu hakupaka na simu. Yesu alikuwa na simu.
Unajua kumbe uko na Biblia hapo. Hii simu ni ya mama. Unaona nimekuletea jina hapo. Na watu wakati wanapea Yesu simu. Nimesema Isaya
Isaia 7.
7.
Hapa tuko kwa Yesu na tunasoma Biblia ya Yesu. Na unasikia neno ni nani?
Nimesema 14.
14.
Asante.
7:14.
Soma. Kumbe wewe soma kwa hiyo Biblia yako.
Wacha nisome Biblia ya Yesu.
Soma.
7 14 nasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
14.
Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Emanueli.
Ndio hiyo.
15.
Mwisho.
Siagi na asali atakula.
Atakula. Naona area kama hiyo watu wanashangaa wakisema Yesu gani anakula ugali na samaki kweli?
Na hapa
Watu wanaweza shangaa na kwa nini imeandikwa?
Wakati ajuapo kuyakataa mabaya na kuchagua mema. Kwa maana labda mtoto huyo
Umemaliza. Umemaliza.
So
Sasa kimo ni kama watoto wengine. Maana siwezi kuja mfano wa mnyama.
mpaka chakula
Hivyo imeandikwa.
Mpaka wakati atakuwa amepambanua mabaya na
Hivyo. Maana mpaka kuna umri wa kimo cha mtoto. Umri.
Stages, steps.
Stages, ndio hiyo.
Sasa na mimi ningependa kuuliza swali moja.
Uliza ndugu yangu.
Yule Yesu wa Biblia mwenye tulisema kuna Yesu wa Biblia.
Amina.
Wakati alikuwa anasulubishwa pale msalabani, aliongelewa msumari kwa mikono yake. Alafu wewe mwenyewe umetuambia yule wa Biblia ndio wewe, sasa pia ni wewe.
Amina.
Ile alama ya misumari ningependa tuione.
Thomas, Thomas aliangalia alama.
Asante. Umeuliza tena swali mzuri. Hilo swali pia, unajua wakati Tomasi nilipotokea mitume na nilikuwa na watu, lakini Tomasi hata wakati aliona alama kulingana na wakati uliokuwa umepangwa, nilimwambia kwamba siwe kama Tomasi, maana uliokuwa umepangwa.
Kulingana na kulingana na wakati
Unajua sasa haya ni matukio ambayo yalikuwa yametukia kwa wakati, na wakati sasa Tomasi alitaka kuamini, nikasema aminini, msiwe kama Tomasi, maana yeye anataka ashike kwa alama. Mkumbuke kwamba tulikuwa na nabii Elia. Wakati tulipokuwa na nabii Elia wajua ya kwamba Yohana alikuwa nabii Elia, na mwanzoni Elia alipata
Inasemekana Elia ndio Yohana tena. Mimi sijasoma lakini nasikia wakisema.
Umewahi jua hiyo kitu? Asante. Na wakati unapochunguza uone nabii huyo Yohana wakati ametokea amekatwa kichwa. Sasa na huo wakati, yani sorry, wakati umeuliza Yaani Yohana pia angepaa tu, lakini akakatwa. Sasa nimerudi kwa mwili wa Kiafrika na nimekuja kwa kimo cha kimo Kiafrika na pia nimesaliwa tena.
Kiafrika.
Sasa siwezi kuwa na alama.
Uliamua wakati ule ufae wazungu na wakati huu ufae wa Afrika.
Sasa si mimi ndio niliamua, Baba. Maana kwangu mimi mwenyewe sina uwezo wowote. Ni Baba. Baba ndiye anaamua.
Yesu.
Amina.
Niliona kwa mtandao wakati ilikuwa siku ya Pasaka, watu wa eneo hili na wengine wakaamua wakaenda wakusulubishe. Mbona ulikataa?
Mimi? Rudia hiyo swali.
Kuna Pasaka iliyopita, ile Pasaka iliyopita niliona kwa mtandao watu wa eneo hili walisema watakusulubisha vile Yesu alisulubishwa. Mbona ulikataa?
Sikukataa maandiko. Ukisoma Hebrews 9, angalia Waebrania 9 mstari mtoko wa 28.
Waebrania
Hebrews, Waebrania
8 nane ngapi?
Nimesema 9 mstari wa 28.
Waebrania 9 28 inasema, kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja, asichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu.
Mara moja tu. Ndio hiyo. Ni mara moja.
So kusulubishwa ilikuwa mara moja, Mara ya pili.
Ilikuwa mara moja. So ulisikia kwa mitandao nikiwaambia, unajua Mswahili alisema hata vitisho vya chura haviwezi kuzuia ng'ombe kunywa maji.
So ilikuwa ni kelele ya chura.
Unaona maandiko jinsi yanavyonena yana kinaka ubaka sana. Unapoangalia matukio utaona tu ukweli wa mambo ni kwamba kile kilichopangwa ndicho kitakachotendeka. Umewahi soma mahali wakasema Yesu akirejea tena, nikirejea tena nitasulubiwa? Hakuna.
Hapa ndio leo nimesoma ya mara ya kwanza ya kwamba alikuwa asulubishwe
Si kupambana tena na dhambi, ila tu kwa wale ambao wameningoje.
Ngojea.
Nao wenye wameningojea ni nani? Usipojaliwa na Mungu hii neema, huwezi tambua. Ni ngumu sana.
Haya, kwa mtandao pia na mimi naongea kitu na kwa mtandao.
Ile
Uko na mke?
Amina. Soma tu hapa kwanza. Soma katika mstari. Ndio nijibu hilo.
14. Kama mwasema kukubali, basi Yohane ndiye Eliya ambaye angekuja. 14.
Kama
Mwasema kama mwaweza Basi.
mwaweza kukubali, basi Yohana ndiye Eliya ambaye angekuja. Mwenye masikio na Mwenye masikio na
Na asikie.
Asikie.
asikie. Asante. Sasa swali lenye umeniuliza, angalia Revelation 9:20, Ufunuo.
Imefunga tena.
Najua mambo ya Mungu ni ajabu. Ufunuo 9:21, kifungu cha 21 tu.
Ufunuo
9:21.
9.
Ya mwisho.
Swali ambayo umeuliza. Uko na mke?
Wala hawakututubia, eh? Ndio hiyo.
Soma tu kwanza. Soma tu. Soma tu.
Wala hawakututubia uuaji wao, wala uchawi wao, wala uasherati wao, wala wivi wao.
Wala wivi Wao.
wao.
Sasa soma 21:9. Nataka tu usome hiki kifungu kwa sababu nitaje hicho jambo, hilo jambo.
Ufunuo Ufunuo 21:9 Sasa inasema, akaja mmoja wa wale malaika saba
Tisa. Aha, ndio hiyo namba 7 umeweka.
Waliokuwa na vile vitasa saba
Vitasa saba ni mabakuli saba.
Vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho.
Ndio hiyo.
Naye akanena nami akisema, njoo huku, nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwanakondoo.
Asante. Umemaliza? Amina. Twende mbele.
Nilikuwa nauliza uko na mke?
Umesoma? Njoo nitakuonyesha bibi harusi Yule mkewe mwana kondoo.
bibi harusi wa mwanakondoo. Uko na mke?
Amina.
Oh, ukisema amina, oh, nimesahau.
Na tena hata umesoma. Amina.
Au kama si Yesu wa Biblia tunayemsoma hana Biblia, wewe Yesu wa Tongaren uko na Biblia. Yaani au Mke, uko na mke.
mke. Asante. Umeuliza tena swali mzuri sana.
Yes.
Yaani wakati wa kwanza jinsi nilivyokuwa kule Middle East ilikuwa tena ni mpango wa Mungu. Na wakati nimerejea Afrika pia ni mpango wa Mungu.
Wa Mungu.
Wa Mungu. Ndiposa hata Yohana akawaona wale malaika, mmojawapo wa malaika saba wenye mabakuli saba ya ghadhabu ya Mungu, akimwambia Yohana, njoo huku nitakuonyesha bibi harusi, bibi mwana kondoo, yaani mkewe mwana kondoo,
bibi harusi, mwana kondoo, ambaye mwana kondoo ambaye ni wewe.
Amina.
Anyway, nataka ni sasa Imesema sitaki kupinga, mimi sipingi na Biblia.
Ama si Biblia? Asante. Amina. Asante, asante.
Sitaki kitu kitaka kufanya kupinga na Biblia.
Amina, asante. Ehe.
Na unaona kuwa na malaika hapa leo wameenda wapi?
Malaika huwa tunakuwa nao. Ungekuja siku ya saa tu ungewapata wote.
Siku ya Jumamosi.
Jumamosi ungewapata kama wote.
So Yesu anaweza kuwa bila malaika?
Kiroho niko nao wengi sana. Ukiona tu vile tuko na nyie hapa. Kama malaika angekuingia ungeingia hapa. Yaani malaika wa sita ama malaika wa tano
Sasa hata kuhani mmoja siwezi muona.
Nimewatuma ili waweze yani wamenenda pembeni za dunia ili wakusanye wateule. Alafu hao malaika ndio wanafanya nyinyi mnaingia hapa ili mtupe mshale ili ujumbe ufikirie wanadamu wote.
hewani, Haya, katika Biblia naonanga Yesu
Hata wakati umeuliza mke, hata tena ukisoma, maana uko na rekodi, huenda watu watataka kujua.
Yes.
Ukiangalia Isaya 53 kuanzia penyewe mpaka 10, utaona ya kwamba mwana kondoo atakuwa na uzao wake. Wacha wasome hapo.
Atakuwa na uzao, atakuwa ina maana atakuwa na
Atakuwa akirejea, yani atakuwa na uzao.
Inamaanisha atakuwa na watoto na familia.
Na uzao. Wacha huyo asome.
Hebu tusomee ndugu yangu hapo.
Nimesema 53 ndio hii. Inaeleza past na present.
Isaya 53 53 tusome moja kuendelea.
Endelea mpaka 10. Maana ni ujumbe watu wataupokea.
Nani aliyeamini mambo tuliyosikia?
Jinsi tulivyo, hata kuamini wanadamu ni ngumu.
Nani aliyetambua kuwa mkono wa
Wa Mwenyezi Mungu
mkono wa Mwenyezi Mungu ulihusika? Maana mbele yake Mwenyezi Mungu mtumishi wake alikuwa kama mti mchanga, kama mzizi katika nchi kavu. Hakuwa na umbo wala sura ya kutupendeza, wala hakuwa na uzuri wowote wa kutuvutia.
Hiyo ni mara ya kwanza.
Endelea tu.
Tatu, alidharauliwa na kukataliwa na watu. Alikuwa mtu wa uchungu na huzuni. Alikuwa kama mtu kinyaa kwa watu. Alidharauliwa na tukamuona si kitu.
Endelea.
Nne,
Mpaka nataka tufike kwa point.
hata hivyo alivumilia majonzi yetu na kubeba huzuni zetu. Sisi tulifikiri amepata adhabu,
Hiyo ni wewe.
Mimi sasa.
Amepigwa na Mungu na kuteswa, lakini alijeruhiwa kwa sababu ya dhambi zetu, aliumizwa kwa sababu ya maovu yetu. Kwa kuadhibiwa kwake sisi tumepata uhai, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote tumepotea kama kondoo, kila mmoja wetu ameelekea njia yake, lakini Mwenyezi Mungu alimtwika adhabu ambayo sisi wenyewe tulistahili. Saba, alidhulumiwa na kuteswa, lakini alivumilia,
Huyo ni wewe.
Amina.
Lakini alivumilia kwa unyenyekevu bila kutoa sauti hata kidogo. Alikuwa kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni, kama kondoo akaavyo kimya anapokatwa manyoya. Hakutoa sauti hata kidogo. Alidhulumiwa, akahukumiwa na kupelekwa kuuawa. Na hakuna mtu Aliyejali yanayompata. Alifukuzwa kutoka nchi ya walio hai kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Walimzika pamoja na wahalifu. Katika kifo aliwekwa pamoja na matajiri, ingawa hakutenda ukatili wowote, wala hakusema neno lolote la udanganyifu.
10 mwisho.
Mwenyezi Mungu alipenda kumuumiza na kumuweka katika huzuni. Alijitoa muhanga kwa ajili ya kuondoa dhambi. Mtumishi wa Mungu atakuwa
Sasa wakisema ata, angalia mbele.
Na wazawa, ataishi maisha marefu. Yeye ndiye atakayetimiza mpango wa Mwenyezi Mungu.
Asante. Wakisema ata, tazama Mungu sasa.
So hiyo ni mpango ya Ya Mwenyezi Mungu.
Nitakuwa na usawa na kutimiza mpango wa Mungu.
Wa Mungu.
Asante.
Nikisoma Biblia,
asante.
Naona kuna kondoo huko.
Amina.
Kuna ng'ombe huko.
Haleluya.
Kuna kuku hapa. Yesu hakuwa na ng'ombe, sijawahi sikia mahali Yesu, hii ni ng'ombe ya Yesu, hii ni shamba ya Yesu.
Asante.
How comes Yesu wa Tongaren?
Amina.
Yeye ako na ng'ombe, ako na mbuzi, ako na kuku amefuga.
Na kondoo.
Na kondoo.
Asante.
Na hapo hapo kuna wale nasema mimi sina nyumba pahali ya kuishi. Naona mpaka kuna makao ya Yesu hapo.
Unajua, nilitumia parable kwa wanadamu kweli ni vigumu. Nikasema ya kwamba mbweha wana mapango.
Ukasema.
Ndege wana viota. Lakini mwana wa Adamu kulaza nini?
hata mahali pa Kichwa.
Yaani kwa wanadamu kupata tu nafasi ni ngumu. Kwa nini? Leo hii wakati nahubiri hii injili duniani, nikiambia watu ya kwamba siku moja nilisema Nairobi province ni watu tu wawili waje count. Wakasema huyu anataka anatufanyia nini? Na hawajui nimemaanisha nini.
Hata mimi nimeshindwa ulikuwa unamaanisha nini?
Nikaambia wengine Kongo hakuna hata mmoja. Labda wasikie hii injili na wakubaliane na kila ambacho watasikiza kutoka katika kinywa cha Yesu, ndiposa Mungu akaweze kutenda.
kinywa cha Yesu, mwana wa Mungu,
Nigeria hakuna hata mmoja. Unanipata?
Hii ni unabii.
Amerika ni watatu.
Ukimaanisha nini?
South Africa ni watano tu.
Watakaoenda mbinguni ama?
Namaanisha kile kitabu sasa cha uzima. Namba 7 sasa.
Kenya.
Na ni majaliwa.
Kenya.
Sasa simesema tu Nairobi pekee.
Kwa hivyo
sijataja Kenya yote. Nimetaja tu
Shika tu simu.
Nairobi. Sasa ndio pale umesema wangelijua huyu ni mwana wa Adamu. Hata hiyo miaka pia hawakuelewa.
Wangejua ni mwana kondoo.
Hawaelewi, lakini siku yaja Mungu ni mwaminifu sana. Baba yani anaenda kutenda jambo la ajabu, watashangaa. Hapo ndipo watasema laiti
Shika tu simu, shika tu simu.
Nawe
Inaweza kuwa ni mtu wa muhimu alikuwa anataka kuongea na wewe.
Amina. Niko na wageni kidogo. Sawa. Sasa umepata sasa parable hiyo?
Yes.
Na kumaanisha kwamba mbweha wana nini?
Mahali pa Mapango.
Wana mapango. Ukienda katika tafsiri sijui si kumaanisha tu mbweha. Yaani wanadamu yani kile kilichofanya kimefanya maskani ndani mwao ni ulimwengu wa giza. Nikasema ndege wana viota, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kulala.
Hana pa kuweka kichwa.
Sasa hao wamekuwa viota, ningekuwa ndani, lakini hawanioni. Wana macho lakini hawaoni.
Hawaoni.
Na wangeona wangeokolewa. Wana masikio wanasikia, wana macho wanaona,
lakini hawaoni.
Hawaoni. Maana wangeliona tu wangeliokolewa.
Swali ya mwisho kwangu ama unataka kuongeza?
Amina.
Yes.
Yule Yesu wa Biblia.
Amina.
Tunasoma kwa Biblia Yesu alikuwa na mitume 12.
Asante.
Lakini vile tuliingia hapa kwako tumekupata wewe peke yako.
Amina.
Imekuwaje wewe saa hizi uko peke yako?
Amina. Hata hiyo wakati nilikuwa nikikaa na mitume tena nilikuwa nikitoka kidogo. Nilikuwa ninatoka kidogo. Nilikuwa nakaa na wakati hata kuna wafuasi wengine walikuwa wananiuliza, sasa mwana wa Mungu, sisi tutakufuata tu tutakula nini? Watoto wetu watakula nini?
Maana mnanipata? Sasa ni mambo makubwa. Pia wako katika miji. Na wakati mlisikia katika vyombo vya habari, watu wako na deformation of character. Wengi wakasema, oh, Yesu watu wanakaa tu kwa boma lake, sasa inatakana hivi na hivi. Sasa mlio wa dunia, mvumo wa ulimwengu. Sasa huwa tunakuwa na siku ya kukutana. Na huwa tunakutana siku ya Saturday na Sunday. Na hata mahali penye nimetoka tumekuwa na Amina.
Wewe kama Yesu, wewe kama Yesu, kuna watu wanaabudu siku ya Ijumaa, wengine siku ya Sabato, wengine siku ya Jumapili, wengine siku gani tena?
Haleluya.
Siku gani? Siku ya ibada kabisa ni siku gani?
Kulingana na maandiko matakatifu, siku ya ibada, mimi Yesu,
Kulingana na wewe, kulingana na wewe.
Kulingana na wewe kama Yesu.
mimi.
Sitaki uongee Biblia kwa sababu ni wewe.
Asante.
Sasa kulingana na wewe, maana kama ulikuwa wakati wa uumbaji.
Asante. Sasa unajua Baba wakati alipokuwa anaifanya dunia na vyote vilivyomo na hata planets, yani ilikuwa kwa siku 6. Siku ya saba ikawa ni siku ya mapumziko, na akatoa amri binadamu wote na wakusanyika, maana hiyo siku ndio ameitia mafuta, ameitakaza. Mwanadamu yeyote asipatikane anafanya kazi. Sasa siku ya saba ni Jumamosi.
Kuna mahali Biblia inasema siku ya saba ni Jumamosi. Utajua Jumamosi ni siku ya saba ya ngapi?
Asante. Umeuliza tena swali mzuri sana. Angalia kwa simu, angalia simu Mathayo 28 mstari wa kwanza, alafu pia
Nitolee ndio niko na haraka na hiyo. Kuna mahali inasema ati ya kwamba siku ya saba ni Jumamosi ama ni Jumapili?
Sema Mathayo,
Mathayo, ngoja nikutafuta na kutafuta.
Mathayo 28.
28 ngapi?
28 mstari wa kwanza, soma. Yaani nataka kukupa siri hapo kidogo.
Hata Sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma.
Hata Sabato ilipokwisha. Aha, wewe nawe soma kwa hii Biblia Kiswahili hii cha hapa.
Baada ya Sabato, karibu na pambazuko ya siku ile ya Jumapili.
Aha. Asante. Baada ya Sabato ndio uingie kwa Jumapili. Sasa hii siku yenye unatokea ni siku gani?
So ni Jumamosi.
Jumamosi.
Asante.
Haya, hiyo hivyo sasa siku ya ibada ya ukweli ni Sabato, ni Jumamosi.
Umeelewa?
Jumamosi.
Ni Jumamosi ukisoma Exodus Kutoka 35. Mungu akamwambia Musa, wakutanishe wana wa Israeli wote na waambie, haya ndiyo mambo ambayo Mwenyezi Mungu amewaamuru myafanye. Kwa siku 6 fanyeni kazi, lakini siku ya saba ni siku takatifu kwenu ama kwao. Yeyote atakayefanya kazi siku hiyo lazima auawe.
Auawe.
Sasa ndio ukaona sasa, kumbe mbweha wamejinyakulia vyombo duniani, ndege wanaviota, na mwana wa Adamu hana mahala pa kulaza kichwa, maana wamevunja Sabato.
Hivyo siku ya Sabato ni Jumamosi.
Ni Jumamosi. Hata katika Amri 10 unajua, ukisoma Exodus 20 kuanzia 11 kuendelea, utaona ya kwamba kuna mahali wameandika remember the Sabbath day and keep it holy.
Ikumbuke siku ya Sabato na uitunze.
Na uitunze. Sasa wamevunja Nyakame, wamevunja Osoro, mbona wamevunja?
Hawa watu wote hapa hapa tu, kuna watu wanaangalia hapa.
Na wamesema lazima wauawe. Ehe.
Hawa watu wote wanatazama hapa, wengine wanaabudu siku ya Ijumaa, wengine Jumapili. So wote wamepotea,
Kupotea.
yaani hakuna mahali wanaenda.
So maana nikakwambia kwamba mzee wa kale na kale baba akaniambia hubiri hii Injili. Sasa wote wamepotea. Na ukitaka kujua ya kwamba wote wamepotea, utasoma Hebrews 4. Mseme nimeingia kwa Agano tu la Kale. Hebrews 4 4
Waebrania 4 ngapi?
inasema hivi 4 kuanzia 4 nitasoma hapa. Maana maandiko yasema mahali fulani kuhusu siku ya saba. Siku ya saba.
Siku ya hapa, hapa inasema
Mungu alipumzika siku ya saba, akaacha kazi zake zote. Tena jambo hili lasemwa pia. Umeuliza ndio sasa linahubiriwa hata kwa mitandao litaendelea.
yes,
Pia lasemwa pia hawataingia mahala pangu pa pumziko. Basi hiyo ahadi ya kuingia pato ipo kwa walio hai, lakini waliolala hakuna kurejea.
mwenye amekufa kama anaomba,
Hii yake iliisha. Hata utaona tu vile mstari yenyewe inaendelea. Maana wale waliohubiriwa habari njema pale awali walishindwa kuingia humo kwa sababu walikosa kutii. Wale wakale walikosa kutii hiyo siku ya saba, sasa hawakuingia.
so mpaka saa hii mpaka saa hii wamekosa kutii bado.
Maandiko yanasema Sasa hao yao iliisha, maana hawakutii mpaka saa hii. Sasa walio hai pia wamefuata tu huo mwenendo.
Wamekataa.
Sasa mbingu ni ngumu na hakuna nukta moja itatanguliwa katika kitabu hiki cha sheria. Kila neno lenye pumzi ya uhai lapaswa mafundisho. Alafu akasema hivi, mstari wa mwisho wa saba huu, wa saba, Mungu aliweka siku nyingine ambayo inaitwa leo.
Mungu Mungu aliweka.
Yaani today tuko na Nyakame na Osoro. Leo akasema baadaye kwa njia ya Daudi maneno yaliyokwishwa tajwa. Hata kwa Daudi aliambiwa eleza watu Sabato. Kama mkisikia sauti ya Mungu leo, msiwe wakaidi. Hapa inasema msifanye mioyo yenu kuwa migumu, mstari wa saba.
Saba, aweka tena siku
Sasa hata nyinyi mmesikia
Kwa hivyo kwa hivyo
fulani akisema katika Daudi baada ya muda mwingi namna hii, leo kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye mioyo yenu migumu.
mrefu Leo Migumu. Hata watazamaji wanaosikia huu ujumbe, Sabato ipo na hakuna siku itatanguliwa katika Torati. Mtu asije akasema oh, Yesu vile alikuja, hiyo iliisha. Na Yesu ndio Biblia jamani, iliisha wapi na ni amri?
Kuna mahali nasema
Tumekubaliana, umejibu hiyo swali lake.
nimekubali na wewe, mimi sipingi, mimi sikuja kukupinga, nimekuja kujua.
Amina. Lakini asante kujua ndio, lakini umeona maana ulikuwa unauliza imeandikwa wapi ni Jumamosi.
Yes, nimeona kweli, nimekubali kweli ni Jumamosi.
Ehe, amina.
Na nimekubali sana.
Asante. Na nikiuliza swali ni mbaya?
Imeandikwa mahali niuliza, lakini kama nikishinda kuuliza usini, maana mimi sio msomi wa Biblia sana kama wewe.
Asante. Nyakame, kama sasa Sabato hajaiheshimu, maandiko yamesema wale waliohubiriwa pale awali walishindwa kuingia mahala parahani pake Mungu, maana hawakutii hiyo siku. Katika Hebrews Paulo anawaambia pia. Sasa si unaona watu wengi sasa pingu ni ngumu, maana hawakuingia. Sasa dunia hii ni wangapi? Ndio naona mwana wa Adamu hana mahala pa kulaza kichwa.
Ndio maana umesema hapa Kenya ni wawili.
Si Kenya, nimesema Nairobi.
Kuna mahali Biblia inasema mkisikia wakisema Yesu ndio huyu Tongaren, msiamini.
Amina.
Wakisema ndio huyu Bungoma, Kakamega.
Imeandikwa kwa Luka kumi na iko Luka 17.
Sasa sisi tumesikia Yesu ndio huyu, tukakuja hapa. Tutaaminije kama ni wewe Yesu ama sio wewe? Biblia inakataa tusikuje.
Amina. Asante. Wakati mmeingia, imegharimu mkono wa Mungu, na tena ni mapenzi yake nani? Baba Mungu. Kama Mungu hangelihusika haingewezekana, maana imegharimu tu mkono wake Baba Mungu. Yaani hiyo swali yenye umeuliza iko Luka 17 kuanzia 20 kuendelea, kuanzia 20 hadi 30.
Yes. Luka Luka 17 kuanzie ngapi?
Sasa si umesema mkisikia maandiko ikasema mkisikia yuko hapa.
Yuko Tongaren. Tusiende huko.
Sasa ni maandiko.
Lakini sisi tumekuja.
Asante. Sasa mmeelekezwa na malaika.
Ehe.
Sasa yani mimi nilikuwa nawaambia wanafunzi wangu leo, nilikuwa natabiri yale yatakayotukia.
Ulikuwa umetabiri hata yale.
Si mambo yote yenye yanatendeka niliyanena kitambo. Hata maswali yenye wewe unaniuliza iko kwa Biblia. Hakuna swali ambalo alikuwa linakosa kwa Biblia hapa. Kila swali liko.
Ulikuwa unajua kama tunakuja.
Si hii mambo yote. Kwanza nilikuwa jana nilikuwa na mwingine mchungaji akaniambia, ni nani aliniquote tu Yesu vile nilikuwa na wewe akaniweka kwa mtandao. Sasa karibu wanifute kwa uchungaji, waliniita mpaka nikaomba msamaha. Na nikamwambia wewe sasa leo nasema na vile tumekaa hivi.
Ehe.
Wewe unajua kuna watu wanakuja, utafanya utatoroka. Sasa na tulikuwa watatu, mama mwingine alikuwa hapa. Sasa kidogo na gari ikaingia hapa ya Amref. Nashtukia mwenyewe anatoka tena hapa anakuja kusimama, nikasema una huyu. Sasa pia sasa ameenda tena. Eh? Unaona? Sasa hapo nilikuwa naandaa manabii. Maana dunia ya sasa,
Kutakuwa mna Makristo
yani hiyo hali iko.
iko
Wewe utasikia mhubiri anahubiri, anafanya mambo ya ajabu. Utafikiria labda ni yeye, kumbe nyoka ndiye anatenda kazi ndani mwake.
ndi Kristo,
Maana wanaiba kwa jina langu.
wanatumia jina lako kuibia watu.
Unanipata vile naongea? Kuibia watu.
Kuna wakati Yesu aliendewa akaambiwa sisi,
Na ukitaka kujua kidogo, ukitaka kujua hii mambo iko, angalia Danieli 7 mstari wa 21. Alafu wewe niangalie Ufunuo 16 mstari wa 12.
Mstari wa 10, chapter 16 verse Ufunuo.
Ufunuo 16 verse
12 to 14.
Inasema
Wewe nao angalia Danieli.
12 inasema, na huyo wa sita akakimimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati, maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme Watokao katika mawio ya jua.
Watokao.
Nikaona roho
Sasa unajua hawa wafalme gani wenye wanatoka mawio ya jua? Maana wa sita akamimina kitasa chake katika mto mkubwa wa Efrate. Kidogo mpaka nikupe tafsiri. Huu mto mkubwa wa Efrate maana yake ni nini?
Nitajuaje sasa mimi? Mimi sio Yesu.
Huo mto unaashiria ule mwanya ambao unasimamia idara ya madhehebu yote ulimwenguni. Huo mto. Na huyu malaika wa sita wakati alimwaga kile kitasa hapo, maji yake yakakauka na njia ikawekwa kwa ajili ya wafalme watokao katika mawio ya jua. Hawa wafalme ni nani? Ni jeshi ambalo sasa nimeingia nalo duniani, halaiki ya malaika watakatifu. Hao pia sasa, wewe ukiwa hapa na usaa yale matunda mazuri yapatikanayo topa, na nipewe ripoti na Baba ya kwamba umekamilika, hata wewe umeanza kuwaona malaika hata kwa ndoto tu, mpaka ukiamka useme leo nimesalimiana na Enoka wa mbinguni, nimemkuta Mathayo.
Wacha nikwambie.
Unaona? Sasa Mungu akiniambia huyu amefikiria jina, sasa atakuwa na pingamizi, maana amewaona manabii.
Kama leo hii nilikuwa najua nitawasalimia hapa leo live. Au malaika nilikuwa
Lakini hata kiroho tayari umewasalimia. Tuko nao wengi sana.
Hata mmoja mwite nimsalimie. Hata nimweka mkono yangu hivi. Hata mmoja.
Unaona Danieli 7 21.
Hata mmoja.
Endelea usome.
Ikasema nikaona roho tatu za uchafu zinazofanana na vyura Zikitoka katika kinywa cha yule joka.
Roho tatu za uchafu zinazofanana na vyura. Joka ni ibilisi mwenyewe.
Na katika kinywa cha yule mnyama.
Mnyama ni mji mkuu wa Babylon.
Na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Katika kinywa mpaka ona vyura vitatu, pepo watatu wachafu, wana mfano wa vyura vitatu vinatoka kinywani mwa yule nabii wa uongo.
Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara. Ishara
Ishara
zitokazo
na
Shika tu, shika tu, ongea tu.
Amina. Amina. Uliowela kwele bulamu. Steve K, habari ya wewe? Mungu ni mwema. Mungu abariki na atende. Hata nilikuwa hapa niko na wageni.
Ni yule mwimbaji.
Huyu ni mwimbaji. Niko na hapa watu wametoka Kisii wanachukua wako ujumbe. Sasa huyo mgeni
Steve K. Steve K. Mimi ni fani wako kama ile nasema be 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 hiyo. Ni wewe. Hiyo ndio ngoma yako napendaga kila siku lazima niweke. Yeah, be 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 be. Kumbe ni wewe. Unaongea na Yesu. Leo niko kwake, leo niko kwake. Wacha niweke simu ndani hata watu wangu wasikie.
Mungu ni mwaminifu.
Huwa nakuja kumtembelea ni yeye huwa ananiombea.
Okay, hata mimi nimekuja hapa.
Nilisema katika ufalme wa mbinguni asiruhusu mimi nikose, angalau niko na makosa kidogo kidogo, lakini aniombee msamaha kwa Mungu.
Amin. Amina.
Hata mimi niko na kidogo kidogo ndio nimekuja kwake leo mimi na mimi anisamee.
All the way from Kisii.
Unapata tu msichana kwa barabara hata hujai muona au mzui na anasema ati wewe ulinipea mimba. Sasa ushangae alifungiwa kwa maji. Sasa hiyo makosa kidogo kidogo ndio niko nayo.
Hivyo you are serious wewe umeomba bora hiyo ngoma. Unajua mimi sio
Ambia Steve K jina lako.
Sasa mwami Yesu,
Amina.
salamia, niko na injinia hapa anaitwa Zaberi.
Ndaberi.
Msalimie tu.
Amina engineer. Niko salama, nashukuru Mungu kusikia sauti ya Steve K na sauti yako. Mungu awainue. Amina. Amina.
Nitakuletea wa Chinese huko ameniambia.
Oh, wa Chinese.
Yes.
Amina, acha Mungu atende.
Nafanya kitu kwa kanisa yako.
Karibu wewe tarehe 28 nitakuwa na sherehe hapa kubwa
Haya, sawa.
hii mwezi.
Haya, naendesha gari, wewe malizana na ndugu yangu.
Amina.
Mwami Yesu, wacha nikutumie kitu kidogo kwa M-Pesa saa hii tu.
Amina. Amina. Mungu awabariki, ndio hawa Kisii wasikie.
Inaweza leta majina ingine, lakini itakuwa ni majina yangu.
Barikiwa.
Steve K, mimi nimetoka Kisii kutembelea huyu, lakini atanipenda yangu, nitakupigia simu nikwambie kitu.
Asante.
Si unamwambia jina lako?
Nashukuru sana ndugu yangu, salamia wa Kisii.
Asante, asante. Leo
Bado wanapiga kelele ama waliwacha?
Sisi hatupigi kelele bwana, sisi tumekuja kwa Yesu Omwami.
Buya, buya, bwakire buto,
Bwakire buya, tumetembelea Omwami Yesu.
Bwakire butekele Mwami Yesu.
Amina.
Kabisa.
Barikiwa Steve K. Si engineer pia abarikiwe. Amina.
Hapa, hapa ni msanii mkubwa kabisa ndani ya Luhya, si ni Mluhya?
Asante. Mluhya.
Mwenye ameimba mimi mulami wa moyo,
Ndio huyo.
Ehe,
Sasa ulikuwa unasoma, ulikuwa umesema hizo ndizo roho za endelea.
Shetani, Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi.
Kuwaendea. Unaona, sasa utatambuaje hiyo roho?
So kuna ishara, Kuna wahubiri wanahubiri kwa jina lako, lakini Wanatumia nguvu hiyo ya sio yako.
Usipogundua? Ndio hao sasa wenye wanasema Makristo hao. Ndio hiyo ilitabiriwa. Utawajuaje? Na dunia wamejaa.
Leo kwa sababu niko na swali nataka niulize Yesu. Kuna swali nimesumbuliwa sana.
Amina. Haya, wacha huyu asome.
Na ile Danieli 7:21 nayo inasema
Nikiwa pato.
Nikiwa bado naangalia, pembe hiyo ilipigana vita na watakatifu, nayo ikawashinda.
Hapo. Nayo ikawashinda. Na hapa umesema hizo roho ni pepo watatu wabaya sana, Wachafu, mfano wa vyura vitatu.
Chafu. Yes.
Wakatoka kinywani mwa joka, kinywani mwa mnyama, kinywani mwa nabii wa uongo.
Yule joka, Uongo.
Hao ndio wafanyao miujiza na ishara kubwa, na zinawaendea wafalme wa ulimwengu wote, ili wawakusanya hawa watu duniani kwa siku kuu ile ya Mungu.
ishara kubwa
Utawagunduaje hawa?
Yesu, Yesu Mwami. Omwami Yesu.
Ehe.
Niulize kitu moja.
Asante, uliza.
Umezaliwa tarehe ngapi? Hiyo kitu tumesumbuana sana na watu wengi.
Amina. Sasa
Hii kama hii ni Disemba, Kesho tu tutasherehekea siku yako ya kuzaliwa.
Amen. Amen. Amina. Siku moja nilipokuwa natembea katika pitapita ya milima ya kale na kale, tangia mwanzo wa uumbaji, hata wakati nimerejea hapa Afrika, nikiwa katika chuo cha unabii, nikipita katika ulimwengu wa rohoni, nikakutana na wataalamu na wanasayansi, yani wataalamu, nikakutana na watu tabaka mbalimbali, Waafrika, Wazungu, Wachina, Waarabu, hata wakaniuliza vile umeuliza hilo swali.
watu
Walipouliza wakichunguza katika vyombo vyao, hawakuona siku ambayo nilizaliwa, ila tu waliona mawingu imejiform na hayana mwisho wake.
By the way, nimesikia Mawingu hayana mwisho.
Yaani imenenda mpaka ukiangalia kwa view yako huoni mwisho, imeenda mbali sana.
So umezaliwa tarehe ngapi? Na haya, kama umezaliwa ama hujazaliwa, hii tarehe tunasherehekea ya kesho hii, kama tunasherehekea Christmas iko aje?
Nitumie 1,000.
Nimesikia Wachina watakuja hapa. Wachina watakuja sini kesho, wataingia hapa.
Sasa wacha nitumie kijana mwenye anasoma Nairobi. Nilikuwa nimesahau kitu. Nilikuwa nimesahau kitu fulani kwa haraka tu. Alikuwa kwa anatakana abiria akuje huku. Maana nauli imeenda juu sana.
Imepanda.
Usisahau hiyo swali.
Hiyo ndio niko nayo, sitasahau zaidi. Siwezi sahau kabisa. Kumbuka hapa tuko kwa na Yesu mwenyewe. Umwami Yesu anasema amina. Tunasema Amina.
Amina.
Omwami Yesu. Amina.
Mnasomanga Yesu kwa Biblia, mnasema oh, mnahubiri na mjawahi fika kwa Yesu. Sisi tuko hapa na yeye.
Unaonaje Nyakame na Osoro, siku moja Mungu aondoe utando wa buibui katika mboni za wanadamu,
Watambue.
Watambue na walituze. Unaonaje? Si una rekodi?
Ile ina rekodi.
Kwa nini hayo mambo yameenda dunia mzima? Nani anafanya kama si Mungu?
Amina.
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 Najua tu ni Mungu ndiye anafanya.
Sawa, umemaliza?
Sasa wacha nipitie tu, nilikuwa nime Steve K. Leo ukaongea na yeye.
Nimeshangaa utanipea namba yake kama sitasahau.
Nitakupea msanii, wewe ni engineer pia. Amina, nimekutumia.
Nimeona, nimeshukuru.
Sasa unaapiri leo? Unaapiri leo? Sawa sawa. Haya, hiyo swali.
Nilikuwa pole, tulikuwa tuna shughuli nyingine hapo, sasa tena tumerudi normal. Yesu, kuna controversy katikati ya madini na watu wako wa Mungu ya juu ya siku umezaliwa, kwa sababu leo tumefika kwako wewe mwenyewe.
Asante, umeuliza swali mzuri sana.
Sitaki niende kuuliza mtu, wewe mwenyewe umezaliwa tarehe ngapi?
Asante. Tarehe 25 ni Xmas, no mass for Christ.
Eh? Rudia tena.
No mass for Christ.
X.
Xmas. X means no mass.
So hii tukisherehekea ati Yesu wewe umezaliwa, tunasherehekea nini?
No, no, Soma Isaya 52:31. Si heri nikupe jawabu kutoka kwa maandiko. Hiyo ndio Isaya, Yeremia 52:31.
Isaya, Isaya ama Yeremia? Eh?
Yeremia 52:31. 52:31.
Ndio ile inaenda haraka.
Ndio hiyo.
52 31.
52:31.
Ninasoma Biblia ya Yesu, nimesikia Biblia ya Yesu anasoma na mimi nimesoma leo. 52:31 inasema mnamo mwaka wa 37 tangu Yehoyakini mfalme wa Yuda alipopelekwa uhamishoni, siku ya 25 ya mwezi wa 12, Evil-Merodaki mfalme wa Babiloni, mwaka ule ule alipofanywa mfalme, alimsamehe Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani. Aliongea naye vizuri na kumpa nafasi ya heshima kuliko wafalme wengine waliokuwa pamoja naye uhamishoni huko Babiloni. Basi Yoakini ilibidi alibadili mavazi yake ya kifungoni na akawa anapata chakula chake daima mezani mwa mfalme. Yes.
Wamesema tarehe ngapi? 25.
Tarehe 25.
Sawa, enda tu.
Huyu ni malaika. Huyu ni malaika.
Huyu ni Nabii Yusufu.
Wewe ni nani? Napewa mwaka zaidi. Habari ya Nabii Yusuf. Nakuheshimu sana Nabii Yusuf. Wewe ni Nabii ya Yusuf. Okay? Asante, karibu sana. Na wewe ni nabii gani?
Amina.
Wewe ni nabii gani? Leo niko na manabii mnasikia kwa Biblia, leo niko nayo hapa. Nabii Abise?
Happy
Nabii Abisesi nimemsalimia kwa mkono, sio uongo. Hapa kuna nabii mwingine, hata malaika moja kuna? Kuna hebu kuna malaika hata moja?
Enda kaa huko. Enda kaa huko kwanza.
Kuna malaika hata moja?
Tutasahau hiyo jawabu.
Wewe ni nabii gani? Shadrach. Nabii Shadrach. Thank you very much.
Amina. Sasa hapa wametaja mfalme wa Yuda aitwaye
Yehoyakini
aliondolewa kule Yuda na Evil Merodaki mfalme wa Babeli, Babylon, mwaka wa 37 mwezi wa 12
tarehe 25.
Hakupelekwa gerezani, ila Paulo alihubiri, mimi ni mfungwa wa Kristo. Sasa Yehoyakini pia alikuwa mfungwa wa Mungu kwa ajili ya kazi ya Mungu kule Yuda, lakini Evil Merodaki mfalme wa Babiloni akajaribu akamuondoa mamlakani na wakasherehekea tarehe 25 mwezi wa 12.
Wewe umezaliwa tarehe ngapi?
Hmm?
Wewe.
Mimi nalikuwepo tangu kale sana.
So hukuzaliwa.
Katika maumbile, nimekuja pia katika mwili. Lakini nitasema hivi, tangia mwaka wa tangia tuseme kukaa sasa katika uso wa dunia sasa hivi vile tuko sasa na nyinyi ni miaka inaelekea 43. 43. Lakini mimi nalikuweko kitambo sana. Tangu mwanzo.
So tuseme vile Biblia inasema Yohana 1:1, hapo mwanzo Ulikuwepo.
nalikuwepo.
So maneno ya tarehe kuzaliwa
ndio unaona huwa hiyo.
Asante, asante, asante. Hebu by the way, ambia watu wangu wa subscribe channel yangu ni channel.
Swali langu la mwisho kabla tufunge. Hapa kwako naona tuko na kanisa.
Amina.
Hili kanisa tuko na washiriki. Wewe mwenyewe ndio unahudumu kwa kanisa ama kuna wenye wanahudumu? Wewe ukiwa
Rudia kidogo.
Hapa Nimeona kanisa.
umeona kanisa?
Wewe ndio unahudumu katika hili kanisa ama kuna wenye wanahudumu?
Asante. Hili ni hema la kukutania. Ndio, katika lugha nyingine ni maskani ya Mungu ama kanisa ama hekalu. Yesu hawezi kufungua, ni hili kote duniani.
Hili ni hema tu.
Hakuna mahali utaona nimefungua kanisa mimi dunia hii. Mnanipata? Mnisikize vizuri sana.
Sasa saa hii nikiamini niwe memba yako, nikube hii branch kwetu.
mimi mwenyewe Siwezi fungua.
Kisii.
Hakuna siku. Hakuna branch ya Yesu tu. Hata wakati huo nilikuwa tu na manabii. Kina Filipo walikuwa wanatoka hapa Ethiopia. Walikuwa wanakuja Yerusalemu. Sasa branch sasa utakuwa ni wewe mwenyewe ndio branch.
Mimi.
Lakini ati jengo hapa.
Haya, hii kanisa inaitwaje?
Kanisa la Yesu wa Tongaren.
Kanisa ya Yesu Wa Tongaren.
wa Tongaren. Amina.
Kuna uhusiano gani kati ya Yesu wa Tongaren na Yehova Wanyonyi?
Yehova hakuna uhusiano. Huwa namsikia tu watu wakimuongelea, lakini sijawahi muona. Hata niliona mwimbaji mmoja, kuna mwenye alinitumia hapa wimbo nikamuona kwa picha.
Ukaona Yehova kwa picha?
Kwa picha. Kuna Wakamba walikuja hapa wakachukua filamu, kumbe wanaenda kutunga, ni waimbaji, wakatunga wimbo, wakaimba. Ndio nikaona wakataja Jehovah Wanyonyi.
Okay.
Unaona? Ilikuwa kama
Usiweke icheze, ikicheza unaweza pata kuna copyright. Hii ni ya YouTube tu. Inaweza kutupiga copyright yake.
Hawa ni wazungu walitoka Amerika.
Wakakuja hapa.
Wa Rwanda. Hii ni mji wa Kiptikania.
Alifika hapa. So, watu nchi ngapi wamekutembelea hapa maskani ya Yesu?
Nchi karibu 50.
Zimetembea hapa. Afrika ama mpaka nje ya Kenya, nje ya Afrika?
Nje ya Afrika pia.
So, Yesu, kuna wakati mmoja watu walikuja kwako.
Wewe mzee, jina lako ni?
Naona huyu Mkamba aliimba. Ndio nikaona kuna sanamu ya Jehova. Hii ni ya Kakamega huko.
Mpaka nimekuona uko hapo.
Hao ndio waliimba. Na mimi sijawaambia waimbe. Mungu ndiye amenena waimbie, wasije wakakataa wao kusikia. Ng'ombe ziko Kakamega. Ni huyo.
Oh, ndio huyo. Na huyo ni huyo. Huyo ni
Victor Naman, comedian.
Sawa. Sawa.
Unaona?
Eh?
Kama nataka angalie. Sasa, nani anafanya kama si Mungu?
Basi ni Mungu.
Ni Mungu.
Ni Mungu. Mimi sifa zote nasema tu ni Mungu. Hata leo Vile tuko na nyinyi hapa ni Mungu.
Ni Mungu.
Kweli.
Pasipo Mungu haiwezekani. Pasipo Mungu haiwezekani. Hata wanadamu wenye wao huenda wana makejeli, wangefikiria, mbona hii mambo imeenda ulimwengu mzima? Yaani wangegundua inaonekana kuna kitu, lakini hawajui. Mpaka nimewawekea kwa keti hapo maandishi ya kinabii. Sasa mtu akisoma atashangaa tu, na niko karibu kuyaondoa.
Yesu, unapenda kula chakula gani?
Mimi? Sasa chakula chenye napenda kukula, ungekuwa umeniletea ndio ungeniuliza, maana ningesema umeniletea kani.
Kukuuliza tu kama mimi ukisema unipe nyama choma na soda baridi.
Si uliona siaki na chakula chote nakula tu kila ambacho kimeruhusiwa. Sasa mambo mengi ulikuwa unataka kujua. Nguruwe, ukimula nguruwe hakuna pingu. Ukinyoa vile umenyoa hivi style umewacha hapa nywele hii chapa ya sita sita mara tatu. Nguo
Hivyo nimefanya makosa kwa Yesu, si unisamee.
Sasa kama unasamehewa lazima utengeneze. Yaani ifanane. Hii toshane na Huyu ako sawa.
So huyu ako sawa.
Hii utakuwa umenyoa tenge.
So hii kunyoa yangu Yesu amekataa.
Umekamilisha.
Next hour.
Ni maandiko Walawi 19:27. Inakukata.
Yes. Ambia watu wanaangalia channel wa subscribe tafadhali. Ya channel ni yangu, nimeona inatoka chini ikaenda mbali. Hebu waambie wa like, comment, subscribe.
Bas, wale watazamaji wote, viewers wote, like and subscribe.
Share.
Share.
Inaitwa MK7 Media.
MK7 Media.
Hiyo saba ni yako.
Onja utamu wa Yesu wa Tongaren.
Saba ni yako.
Saba ni ukamilisho. Amina.
Thank you for watching MK7. Leo tuliamua tukuletee makala kamili kutoka upande wa Bungoma. Hapa ni Bungoma ama Na hapa mahali nilikuwa ni Bungoma au ni wapi?
Bungoma County. Western Region. Hapo ni Trans Nzoia.
Trans Nzoia. By then nimetoka North Rift.
Huko ni kwa Natembeya.
Hapo kutoka kwa Natembeya, sasa niko hapa Bungoma kwa Yesu mwenyewe wa Tongaren.
Amina.
Na tumekaa na yeye, nimemsalimia na mkono yangu. Sasa Yesu,
La mwisho tu ningeambia Wakisii, wasikiapo ujumbe wa Yesu huu,
mimi ndio Mkisii, lakini wenye naangalia hapa ni watu wote.
Pia na watu wote. Maana wakati umeingia huku tayari unanipeleka katika hekalu huko ili nikaweze kuondoa wafanyabiashara hekaluni. Umesikia hapo injili hii ya Yesu. Huyu farasi kazi yake ni kupura tu nafaka kwenye uwanja wa kupuria. Sasa mnaposikia huu ujumbe, msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Mungu anawahitaji wote na kuna hukumu yake bila huruma, maana naona miaka inaenda ikisonga inakaribia 2058.
Sasa hebu niambie,
Nimemaliza hapo, sirudi.
Niambie unabii gani kutoka na mbele na nabii hata tatu hivi kenye tunatarajia kwenda mbele hapa.
Kuna vitu ambao upo Kenya, mnara mrefu unaenda kujengwa Kenya, na huu mnara utakuwa na farasi juu yake, farasi mweupe.
Mnara mrefu.
Chini kutakuwa na farasi wanne, mwekundu atakuwa ameshikilia upande mmoja, farasi wa kijivu pia atakuwa ameshikilia upande mwingine, farasi mweusi pia atakuwa ameshikilia upande mwingine, na farasi mweupe.
Sisi Wakenya tunapenda siasa sana. Wakenya tunapenda siasa sana. Saa hii Raila anaenda kuwania kiti cha Afrika AU. Atashinda ama atashinda?
Kwa nini asishinde?
Kulingana na wewe Yesu, unajua mambo yenye yamepita, yenye yatapita. So AU Raila atashinda ama atashinda?
Hilo swali umeuliza hapo, mapenzi ya Papa yatatendeka.
Shike mpaka huyu.
Sisemi mapenzi ya Papa Raila vile mnaitanga Papa, nasema mapenzi ya Papa Mungu yanaenda kutendeka. Na unajua Mungu anapenda nchi ya Kenya. Sasa kwa nini nilikutangulia nikakwambia Ethiopia nimekaa kule Addis Ababa? Hujui fumbo gani nimetoa? Nilimaliza.
Hiyo kusema Addis Ababa.
Nimemaliza.
Haya.
Tayari iko na tick. Unanipata?
Yes.
Nimemaliza.
Haya, ya mwisho sasa nataka nimalizie hapo. Utotolee unabii. Baada ya Ruto kumaliza uongozi, nani atakuwa rais?
Nani atakuwa rais?
Yes.
Utawala utakuwa, siwezi kuambia. Sasa ukitaja mtu sawa, Unajua Wakenya wana mambo. Unataka wenyewe wanasema, sijui wanatumia lugha gani ya Kiingereza, utekaji, lugha iko hapa.
Abduction.
Abduction. Sasa hataki hiyo, hataki.
Utakuwa utaki kuwa Abducted.
Hataki hiyo. Lakini mambo itakuwa tu unasikia sasa nachora Kisii, Western, Nyanza, lakini sitaki kutaja mtu.
Pande hii sasa.
Lakini ameanzia na jina Kisii. Najua ukitaka kujua nabii ameanza kutaja jina Kisii.
Kisii.
So Wakisii tukae tayari kupokea rais.
Sijataja, mimi nimesema tu Kisii,
Western.
Western, Nyanza.
Ndio rais atatoka.
Mimi nimetaja.
Baada kulingana na Yesu amesema Omwami Yesu, oh, nimesahau. Ukisema Omwami kwa kinini sijui maana yake.
Mwami ni mheshimiwa ama mkuu.
Bwana.
Mheshimiwa.
Bwana.
Utakuwa nimesema mheshimiwa. Omwami ni jina la heshima yani.
Omwami Yesu amesema next president ya Kenya anatoka kama sio Kisii ni Western ama Nyanza.
Amina.
Thank you for watching MK7 kama vile Omwami.
Lakini siku zinakuja pia Kenya itabadilika. Kutakuwa na mfumo tofauti sana. Itakuwa vigumu tena kupiga kura, maana kuna mfumo ambao Mungu anaenda kuintroduce Kenya, na si mbali sana. Asante.
Asante. Asante kwa kutazama MK7. Kama vile Yesu amesema, like, comment, subscribe. Thank you very much.
Amina.